Nimechambika na tabia mbaya na dharau. Ukinionyesha dharau nitakuonyesha dharau tena mara mia yake. Ukiwa mstaarabu na mimi nitakuwa mstaarabu. Hamna mtu anapenda kuwa mnyonge jamani. Hivi kweli jamani inawezekana mtu unaanzaje kuwa mnyonge? Kweli? Hapana kwa kweli. Ukinishobokea na kushobokea. Ukinionyesha dharau na mimi na.
Esma Platnumz apewa za uso jamani, na hii yote ni kwa sababu ya Hamisa Mobeto. Licha ya kwamba hii familia kwa sasa haiko Dar es Salaam, hapa iko kule Katari, inakula maisha na kufanya kile ambacho kimewapeleka kule, lakini haimaanishi kwamba hawaoni yale yote ambayo yanaendelea huku. Na unafahamu moja kati ya watu wanaotajwa kuwa waharibifu ama ambao wameishikilia akili ya Diamond Platnumz pale kwenye ile familia, basi ni Mama Dangote akishirikiana na mtoto wake wa kwanza wa kike ambaye ni Esma Platnumz. Mambo yanazidi kuwa mengi na mambo ni mazito. Hata mimi mara tu baada ya kutokea yale yote nilijaribu kujiuliza kwamba hivi hii familia katika haya yote watakaa kimya ama watazungumza. Sasa katika harakati za Esma Platnumz kuingia live, mashabiki bana wakamwakia, na kama unavyomjua mtoto huyu wa Tandale, binti Mswahili haswa, hawezagi kukaa kimya. Ukimpiga ngumi ya pua basi ni lazima naye atakurejeshea ngumi ya jicho. Yaani hata kama sio hapo hapo pwani, basi na yeye atakutafutia hapo hapo kwenye uso, hapo hapo reception. Sababu haiwezekani mimi uniharibu alafu nikakuacha. Yaani hawezagi kabisa kuvunga. Si Mama Dangote, si Esma Platnumz, na ndicho kilichotokea. Hakika mtanange ni mzito. Akiwa huko Katari, Esma Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya. Ameingia live, na unafahamu upande wa live pale unaruhusiwa kuweka comment yako, kama mwenyewe ataipenda kuijibu ataijibu, lakini mambo yanakuwaga ni mengi, kwa unakuta nyingine zinarukwa, nyingine zinazungumziwa. Sasa kuna huyu ambaye alimdisi Esma Platnumz na kumwambia, wewe Esma wewe, yani wewe Esma wewe una tabia mbaya na una dharau. Ni kwa nini wanamwambia kwamba Esma ana tabia mbaya na ana dharau? Unafahamu mara nyingi sana huwa tunahisiwa sisi watoto wa kike ama sisi wanawake ndo huwa tuna tabia mbaya, yani tunanafikiana wenyewe kwa wenyewe. Unakuta kuna kitu ambacho yani unaweza kabisa ukamsaidia mwenzako, au unaona mwenzio anatokomea, una uwezekano wa kumsaidia, kumuepushia ama kumtolea ile aibu, lakini wewe ndo unaingia pale pale na wewe kumnafikia, kumzidi kumharibia, kuzidi kumtoa kwenye ramani, kwa sababu katika mazingira ama katika vitu ambavyo alikuwa anakutana navyo Hamisa Mobeto, wengi ama wote tu ukiachana na Hamisa Mobeto, kuna Zari, kuna nani hapo ambaye amepita, Wema Sepetu. Kama kuna shida, ina maana ukiachana na mama, unafahamu kuna mawifi wengine. Kweli unajua katika familia nyingine kuna yule mtoto wa kike anakuwa anapendana sana na kaka yake kiasi cha kwamba hata kama kaka yake anakuwa amemleta mwanamke nyumbani, alafu mama anakuwa anamkataa yule mwanamke, basi yule kaka akimwendea dada, hebu jaribu kuongea na mama, yule mwanamke mwenzako atakuelewa. Basi mtoto wa kike anakuwa anaenda kumplease mama au anaenda kumplease baba, bana kaka amependa, kwa nini tusimwachie nini? Lakini Esma Platnumz watu walitegemea pengine atakuwa hivyo, lakini matokeo yake yeye na mama yake ndo wanaungana, yani wao ndo wanaungana katika kumnyonya Diamond Platnumz ama kumfanyia maamuzi, jambo ambalo watu wamwambia Esma Platnumz hapana, huo ni Uyuda, Yuda Iskariote, yani wewe haufai kabisa, hauna maana, kwa sababu wewe ndiye ambaye ungetakiwa kuwatetea wanawake wenzako pale wanapokuwa hawapendwi ama wanachukiwa na mama huyo, Mama Dangote ambaye ni mama yako, wewe ndio unamjua vizuri. Kwa nini basi usikae uka gombania haki ya kaka yako, matokeo yake na wewe unaingia humo humo. Kwa hiyo hata kutokana na hiki ambacho kimetokea kumuhusu Hamisa Mobeto, unafahamu zamani Esma Platnumz na hii familia walikuwa bomba sana, yani walikuwa wanapika na kupakua hata sare, na hata kwenye ile clip ambayo Hamisa ilisemekana kwamba ameenda kwa mganga, alikuwa anamwambia mganga, mimi zamani hii familia tulikuwa vizuri, kwa naomba mganga tuweze kurudi kama zamani, tuishi vizuri, mimi mama mkwe anipende. Yani alikuwa anaona kabisa kwamba mimi nachukiwa, sina mama mkwe, sina wifi. Kwa hiyo alikuwa anatamani ile nafasi, na hakika ukichukiwa hakuna amani tena hapo, hata kama upendwe na huyo mwanamume, lakini kama wazazi wake wanakuchukia basi jua kwamba hakuna amani. Kwa ndo hivyo watu wamekuja kumchamba bana Esma Platnumz, na Esma hakuweza kunyamaza, akajikuta anajibu. Unaona alimwambia kwamba una tabia mbaya, una dharau, unaona. Sasa Wengi sana wakahisi kwamba huenda hii haya naambiwa haya kwa sababu ya nani? Ya Hamisa Mobeto. Esma amejibu nini sasa? Akasema jamani, nimechambika, eti nina tabia mbaya, nina dharau. Esma akaendelea kujibu akasema, ukinionyesha dharau nitakuonyesha dharau tena mara mia yake. Ukiwa mstaarabu na mimi nitakuwa mstaarabu. Hamna mtu anayependa kuwa mnyonge jamani. Ukinishobokea nitakushobokea. Ni kwa nini amejibu hivi? Kwa pengine huyu ambaye alimwambia hivi kwamba una tabia mbaya, una dharau, pengine alikuwa anaona kwamba ana tabia mbaya jinsi ambavyo anawatenda wanawake wenzake, unafahamu, ama anadharau watu wengine, anaona kama ni yani watu fulani hivi, yeye ndo anajikuta yeye ndo yeye, kwa sababu kakake ana pesa, anaweza kamwamulia na vitu vingine kama hivyo, ama mdogo wake. Kwa hiyo anakuambia kwamba yeye ukimuonyesha dharau naye atakuonyesha dharau. Ni kwa nini? Je, Hamisa Mobeto alimtenda vibaya Esma na ndio maana Esma akaamua bana kumkacha, kutokuweza kumsaidia? Sababu hapa amejibu kwamba ukinionyesha dharau nitakuonyesha dharau tena mara mia yake. Kwa huenda hata Hamisa hakuwa vizuri kwa Esma. Kwa hiyo ni kama alimuonyesha dharau naye akamuonyesha dharau tena zaidi yake. Ni kwamba ukiwa mstaarabu nami nitakuwa mstaarabu. Ina maana Hamisa hakuweza kuwa mstaarabu, yes, kwenye hii familia, na ndo kile ambacho kiliweza kufanyika, na nimekukumbusha katika habari hizo zilizopita kwamba moja kati ya kitu ambacho kiliwakwaza hii familia ni ile clip ambayo Hamisa alienda kule kwa mganga. Ni kama hata Diamond Platnumz pia, yani anaona kama inakuwaje, yani unaniloga. Kwa nini uniloge? Unafahamu? Kwa nini uniloge mimi nikupende? Uipumbaze akili yangu ni kwa nini? Kwa hata yeye anaona kama idharau hivyo walioonyeshwa, muona kama ameshindwa kuwa mstaarabu huyu mwanamke, kama ameweza kutufanya hiki, je, ni mangapi ambayo anaweza katufanya huko baadaye? Kwa ni kama anatuambia hivi Esma kwamba hakuwa na adabu yeye Hamisa Mobeto, alikuwa na dharau, hakuwa mstaarabu. Kwa hiyo hata yeye pia binafsi anakuambia hivyo, ni kwamba ukinionyesha dharau na mimi nitakuonyesha dharau, ukiwa mstaarabu naye atakuwa mstaarabu. Lakini ndo hivyo, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa mnyonge. Ehe, ukinishobokea nitakushobokea. Kwa hiyo jamani, mawifi mshobokeeni Esma Platnumz. Mkijifanya madharau naye wifi naye pia atakuja na dharau, mwisho wa siku mtaikosa ndoa. Kwa hiyo mkitaka kuwa vizuri basi mpapatikieni huyu Esma Platnumz. Sababu Esma bana na mama yake Na Esma unajua this time ameshindwa kabisa kumshawishi Mama Dangote. Mama Dangote unafahamu kipindi kile ulikuwa unaona kabisa ni nguvu ya Esma ndio inayompeleka uweze kumpenda nani? Uweze kumpenda Ali, lakini baadaye akaona hapana. Hebu huyu Ali aondoke na muhitaji Zuchu, na ndio ikambidi tu Esma hana namna amkubalie tu mama yake. Mpaka sasa hivi Ali hatumoni, lakini Zuchu amepata baraka zote na mpaka sasa hivi anaitwa mkwe, tena kwa herufi kubwa, mkwe. Binti mstaarabu kweli kweli, anasifika huko kwenye familia, na hata mama wa Zuchu pia siku hizi wala hana woga kucomment chochote kwenye peji ya mkwe mwenzake ambaye ni Mama Dangote. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache jamani. Esma anakuambia ukimdharau naye anakuonyesha dharau, ukiwa mstaarabu naye atakuwa mstaarabu, ukimshobokea naye atakushobokea. Ina maana Hamisa Mobeto hakuonyesha ile hali ya adabu, alikuwa anaidharau hii familia, especially yeye alikuwa anamuonyesha hakuwa mstaarabu kwake bana, na ndio maana ameweza kutokea hayo yote, ama ni vipi? Lakini je, wewe ambaye unanisikiliza unaishije na wifi yako? Je, mama akimkataa wifi yako, wewe hauna kweli sei? Hauwezi ukambembelezea kaka yako huyo mwanamke aweze kubaki, ama na wewe pia utapita huko kwenye unafiki? Mawifi jamani, mawifi. Anyway, achilia comment yako katika hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.